Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutafundishana faida za Qur'an na tutafundishana khawasi za Qur'an kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah kwenye kitabu chetu hichi tutazungumzia Suratul Dukhan. Hadithi inasema an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi imetoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema, qala alayhi salatu wasalam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qaraa Suratud Dukhan fi lailatin, mtu yoyote atakayesoma hii Suratud Dukhan wakati wa usiku, basi asbaha mustaghfira lahu 70,000 malakun wa yaghfiru Allahu lahu. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma hii Suratud Dukhan wakati wa usiku mara moja tu, basi akiamka asubuhi malaika 70,000 wanamwombea msamaha mtu huyo, wa yaghfirullahu lahu, na Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake mtu huyo. Kwa ikifika usiku unapotaka kulala, ukisoma Suratud Dukhan mara moja, basi ikifika asubuhi malaika 70,000 wanakuombea msamaha wewe na Allah anakusamehe madhambi yako. Kwa inshallah soma sura hii Suratud Dukhan ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kukusamehe madhambi yako wakati wa siku. Faida ya pili akasema waman qara'aha yawmal jumaa, na mtu yoyote atakayesoma sura hii Suratud Dukhan ukiisoma siku ya Ijumaa, basi banallahu lahu baitan fil janna, hakika mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea jumba la ghorofa peponi. Siku ya Ijumaa kama ya leo utakapoisoma hii Suratud Dukhan mara moja wakati wowote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la ghorofa peponi. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah pendelea sana kusoma sura hii wakati wa usiku unapotoka kulala, lakini pia siku ya Ijumaa pendelea sana kusoma sura hii kwa sababu Allah atakujengea jumba la ghorofa peponi utakapoisoma sura hii siku ya Ijumaa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye wepesi, tuwe ni wenye kunufaika na hizi darsa, na darsa hizi zinaendelea. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, na ukihitaji nikuunge katika group langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba ya WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp uwe unapata faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.